Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Leo ni siku ya baraka ambayo Mungu ametupa, na nina jambo la muhimu ambalo litabadilisha maisha yako kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya muda huu na wakati ambao umetupa. Ninakushukuru kwa sababu ya uwezo na nguvu na uwepo na mamlaka ya Roho wako. Ninakushukuru kwa sababu Bwana unakwenda kuyagusa na kuyabadilisha maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo ninao ujumbe maalum kwa ajili ya mabinti na wale ambao wamefikia umri wa kuolewa na wanajiona ndani yao ya kwamba sasa ni wakati sahihi wa wao kuwa wake, hatimaye kuwa akina mama wa familia na kuweza kuendesha maisha ya ndoa. Lakini labda wana changamoto za hapa na pale, wanaona vitu haviendi, wanakuja watu ambao sio sahihi, wanakuja waume za watu ndio wanaokusumbua, au wanakuja watu wakishakubaliana na wewe, baada ya muda wanafanyaje? Anakuacha, anaoa mwingine kabisa, au hakuna anayekusemesha kabisa, hakuna anayeonesha userious, watu wote ulionao ni wauni wauni tu wanaotaka mwili wako. Sasa ujumbe nilionao ni mambo ya msingi kwa binti anayetaka kuolewa bila jasho. Mambo ya msingi kwa binti anayetaka kuolewa bila jasho. Niweke utangulizi huu ya kwamba katika siku hizi tunazoishi kumekuwa na presha kubwa ya kuolewa. Yaani shinikizo ni kubwa sana. Mabinti, ishu ya kuolewa imekuwa kama kwenda mbinguni yani. Yaani akiona mwenzake amevaa shera, mwenzake amevikwa pete ya uchumba, akapiga picha amefanya namna hii, basi na yeye anasema mimi sasa, mimi nina laana, mimi nina mikosi, mimi naona hakuna anayeniona. Roho za nyumbani kwetu zimeanza kunifuata sasa. Mama mwenyewe alikuwa mke wa sita, sasa ninaona yale yale mama aliolewa akaachika, yale mapepo na zile nguvu za giza zinazotaka watoto wake wasiolewe, zilizowafanya mashangazi wakazalia nyumbani, zimeanza kufanya kazi ya sawa. Kwa hiyo unakuta kwenye mikusanyiko ya maombi na maombezi siku hizi kumekuwa na wimbi kubwa kubwa mno la wanawake wanaotaka msaada wa maombi na kufunguliwa ili waolewe. Kwa hiyo vituo vimekuwa na watu wengi. Ukienda kule kwa kina Mwamposa, aise, unaweza kukuta hata asilimia 20 au 30 ya walioko pale maombi wakisema wayafungue au wayaseme, au wakisema wanaotaka kuolewa toka, mbio zitakazopigwa hapo utaamini. Hata kwa mfano labda kwenye semina kubwa kubwa kama za mtumishi wa Mungu Mwakasege, akisema mabinti wenye wanaotaka kuolewa wanaona muda wao umefika, tokeni mbele tuwaombee, wanatoka, uwezo ukahesabu, ni wengi sana. Makanisani mabinti wanahama makanisa, wanabadilisha makanisa, wanakwenda makanisa ambayo yanaonekana na vijana vijana, wanahamia huduma mbalimbali, wanabadilisha makanisa. Yani wako ambao wanafanya hivi ili apate mume. Kuna wale ambao wanataka yeyote tu ili mradi anasema Bwana asifiwe. Kuna wale ambao wanataka yeyote tu ili mradi anaonesha upendo na anaonesha kama yuko serious, yuko tayari kujitambulisha kwa wazazi bila kujali tunaenda njia moja, anakwenda anakokwenda, yani mradi tu kaonesha ni mtu wa jinsia tofauti na ya kwangu, na anaonesha kama anamaanisha hivi. Kumekuwa na wimbi kubwa la mahusiano, kitu kinaitwa mahusiano. Niko kwenye relationship, niko na mtu, amesema anataka kuoa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo sasa mimi na yeye tayari tumeshaanza, tunaelekea miaka 5 ijayo, safari ya matumaini. Kumekuwa na mambo kama haya. Kuna mtu yuko kwenye mahusiano mwaka wa 7. Wengine sasa wamefika hatua, kuna kitu kimezaliwa kinaitwa uchumba, lakini ambacho sio uchumba. Unakuta kijana anakaa na binti ameshamzalisha, alafu baada ya miaka 5 anamuoa. Wanasema amemuoa mchumba wake wa muda mrefu, mchumba wake wa muda mrefu, mchumba wake wa muda mrefu, amna watoto, mtoto kabisa ameanza nasari, mchumba hapo au mke kabisa.
Sasa mimi naongea hapa, cha kwanza naongea kama mchungaji, lakini cha pili naongea kama kaka mwenye uchungu ambaye nina ndugu wa kike. Lakini cha tatu naongea kama mme nayeelekea mwaka wa 5 wa ndoa. Mimi ni mwanaume, kwa hiyo naweza nikaongelea masuala yanayohusu mabinti kwa usahihi kuliko mwanamke yeyote anayeandaa semina za mabinti za kuolewa. Kwa mimi nikizungumza naweza nikazungumza kwa upana. Yeye anaweza kukuambia kike kike. Unapochagua mwanaume hakikisha anaweza kukea, kwa sababu yeye aliyekuwa naye boyfriend wake ambaye alikuja kuwa mke alikuwa anakea. Asubuhi akiamka simu, umeamka, hujafia usingizini. Mchana baada ya masaa mawili umeshakunywa chai. Mchana saa 6 umekula. Saa 9 umepumzika kidogo. Saa 10 jioni vipi, unataka kula nini leo? Kwa hiyo aina ya mwanaume anayojua yeye ni mwanaume mjanja mjanja hivi anayempotezea muda. Kwa hiyo anafikiri ndo standard. Anakuambia kama una kijana, kama kuna mtu ametokea lakini hakupigii simu mara kwa mara, atakuwa na mtu tayari, atakuwa na mtu tayari. Mimi nina mwanaume, kwa namna ninavyoelewa mwanaume lazima akupigie mara nyingi kama ame fall in love. Sasa hapo anaongea uzoefu wa yule mwanaume wake, anafikiri ndo wanaume wote wako hivyo. Unaweza kukuta mwanaume wake alikuwa mvivu tu, ana bidii ya kazi, ajitumi. Kwa hiyo muda wote yuko online, ana chat muda wote, anamtumia ua, mara kamtumia ka emoji kenye kopa kopa tule. Sasa nafikiri wanaume wote wana akili za hivyo yani. Kwa hiyo sasa yeye akiwa anakufundisha, yeye mkungwi, ana miaka 5 ya ndoa, miaka 10 ya ndoa, picha alionayo ya mwanaume ni ile. Kwa hiyo anakuja kufundisha sasa samara yake na hekima yake na ufahamu wake. Na wewe binti ukitoka pale unasema, mbona Peter ananipigia kila baada ya siku 2? Atakuwa anipendi. Atakuwa na mtu anaye chat naye sana. Kwa hiyo nafikiri afai, hata kama ananena kwa lugha sana, hata kama anasoma vitabu, hata kama ana akili, ana malengo, ana mipango ya miaka mingi, ameshaanza kidogo kidogo, huyu hafai. Kuna Andrew ambaye hata akiwa ofisini anakuwa anaongea na mimi, akija mtu ofisini anamwambia darling, samahani kidogo na acha nimhudumie mtu, usikate, usikate. Anaanza kuhudumia watu, unamsikia anavyohudumia watu. Sasa huyu ndio bonge la bwana sasa. Hizo ni ndoto wewe mjinga mmoja. Hakuna kitu kama hicho kwenye maisha halisi. Sasa nisikilize mimi. Nitakufundisha kwa neno na nitakufundisha kwa uhalisia. Mimi si mwanaume, yani maana yake mimi ningekuwa nataka mke ningefanya nini? Kwa mfano ningekuwa nataka mke, nitaangalia ni engo zote. Ningekuwa ni mme mhubiri wa injili full time, ningekuwa mfanyabiashara, ningekuwa nataka kuwa kiongozi wa kisiasa mkubwa, ningekuwa nataka kuwa mwajiriwa, ningetaka mke wa namna gani? Alafu katika yote haya nitakupa kanuni katika neno ambazo zitakusaidia ukiziishi na ukaamua kulipa gharama ya kukaa humo. Hautaomba hata siku moja uolewe, watakuwa wanakugombania. Yani utashangaa, hivi nilikuwa nimefunikwa na blanketi gani? Ilikuwa ni blanketi la ujinga. Kwa sababu kweli inaweka watu huru na kweli inafunua mambo. Nuru inapokuja inaweka mambo yote wazi. Andiko anasema kwa maana nuru ilikuja lakini watu wakapenda giza. Kwa nini walipenda giza? Ili matendo yao yasije yakafunuliwa. Kwa hiyo unapoipokea nuru ya Mungu kutoka katika neno na kutoka kwa watu ambao tuna roho wa Mungu, inakuwa rahisi kwa binti wewe kama binti kuolewa bila kujali una 45 sasa, una 48, una 35, una 37, una 32. Hakuna anayekusemesha. Wote wanaokusemesha ni wale wa zamani, maboyfriend wa zamani ambao walikuwa wanalalaga na wewe wale. Sasa umeokoka, sasa ndio wanakutafuta tafuta. Agi, umenisusa mai. Wale ndio wanaokutafuta sasa hivi, watu wa ovyo ovyo. Rudia tena ukiwa nyumbani, sema wa ovyo ovyo. Watu wa ovyo ovyo. Sasa nitakupa mimi mambo ya kufanya atakayokusaidia. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kama kweli una nia ya kuolewa, bila kujali umri umefika wapi, hata kama una 55, hata kama una 60, hata kama una 70, yani kama unataka kuolewa, nia ya kuolewa, unasikia ndani mimi sio sister. Nasikia ndani yako mimi sikuumbwa kukaa mission. Mimi najiona kabisa napaswa kubeba watoto, napaswa kulea, napaswa kuendeleza kizazi. Yaani ndani yangu kwa kweli usista haupo kabisa, hata nikiulazimisha haupo.
Ni kweli na watoto watatu kila mmoja na baba yake, lakini ndani sijioni kabisa kuwa single mother. Yaani ndani yangu naona kabisa napaswa kukaa chini ya mwanaume, niolewe, nitulizane, nimsikilize, tujenge maisha, tutengeneze kizazi kingine cha watu bora. Basi wewe ndo mtu ambaye Mungu amenituma kwako leo. Katika yote haya kuna mambo kadhaa ambayo nataka uyaone. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kama binti mwenye nia ya kuolewa. Jambo la kwanza, boresha mahusiano yako binafsi na Mungu. Boresha mahusiano yako binafsi na Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na kuendelea, maandiko yanaeleza ya kwamba baada ya Mungu kumuumba Adamu na kumweka bustanini afanye kazi, alitazama akaona ya kwamba si vema mtu huyu awe peke yake, nitafanyia msaidizi wa kufanana na. Alafu Adamu akiwa wala hajafanya prayer point, hajafunga na kuomba ili apate mke sorry. Mungu alipoona kwamba haya ni majira sahihi ya jamaa kuwa na mtu, alichokifanya, maandiko yanasema Mungu ndiye aliyemlaza Adamu usingizi, alafu Mungu akampasua Adamu, akamfanyia operation, akatoa ubavu, akautengeneza kuwa mwanamke. Adamu alipotoka usingizini baada ya kuwa ameguswa na Mungu, ameshughulikiwa na Mungu, alisema huyu ni nyama katika nyama zangu na ni mfupa katika mfupa yangu, kwa hiyo ataitwa mwanamke. Alafu akaweka sheria Adamu akaweka sheria inaitwa, kwa hiyo mwanaume ataacha wazazi wake, ataambatana na mke wake, watakuwa mwili mmoja. Wataanza ndoa ambayo itazaa familia, familia itazaa jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni idea ya Adamu. Adamu ndiye alikuja na hiyo idea, na sababu kubwa Adamu kuanza kuona hicho kitu cha muhimu na akaja na sheria kama mtu wa kwanza duniani, kama kiongozi wa wanadamu wengine duniani, ni kwa sababu kulikuwa na mkono wa Mungu unahusika 100%. Swala la mwanamke kuolewa alikuwa swala, sio mwanamke alianza na wazo, ilikuwa ni Mungu aliona ya kwamba mwanaume anapaswa kuwa na mtu mme. Kwenye kitabu cha Wakorintho Paulo anaelezea, anasema mtu mke aliumbwa kwa ajili ya mtu mme na si mme kwa ajili ya mke. Yaani inaweza ikaonekana kama Mungu ana upendeleo, lakini Biblia inasema hivyo. Sasa hatuwezi kupindisha. Maandiko yanasema Mungu mwenyewe anasema mtu mme aliumba, no, mtu mke aliumba kwa ajili ya mme na si mme kwa ajili ya, yaani maana yake anachojaribu kusema ni kwamba hakukuwa na wanawake na wanaume wengi wakati huo, kulikuwa na mwanaume mmoja tu. Mungu akaona kwamba mwanaume anahitaji msaidizi anayeitwa mwanamke. Kwa hiyo si kazi ya mwanamke kutafuta mme, ila mwanaume yeyote wa kweli ambaye hajaathiriwa na uongo wa dini. Kwa mfano kwenye uongo wa dini maandiko yanasema siku zinakuja katika siku za mwisho ambapo watu watawazuia watu wasioe.
Sawa.
Moja kati ya dalili za siku za mwisho ni watu kuwazuia watu wasifanyeje? Wasioe. Mafundisho ya mashetani mojawapo ni kwamba watu wasioe. Kwenye kitabu cha Timotheo nafikiri wa kwanza 4 ule mstari wa kwanza na hadi na kuendelea, zile dalili za siku za mwisho wakiwazuia watu wasioe wala wasipokee vyakula vilivyotolewa na Mungu ili vipokelewe kwa shukrani. Kuoa. Kwa hiyo moja kati ukiona dini yoyote, hata imani yoyote ambayo inasema sisi watu wetu viongozi wetu wa dini hawahoi wala sio kiroho, ni dalili ya siku za mwisho. Na tangu Yesu ameondoka ndo dini hiyo ilikuja ikazaliwa na ipo hadi leo, dini hiyo ambayo inazuia wanaume wasifanyeje? Wasioe. Matokeo yake wanakuwa wanazaa pembeni. Anakuja mtu anasema anko yako huyu, kumbe ndo baba yake mzazi. Anajua kabisa ana watoto nje. Mwingine mpaka anafika hatua anasema sitaki, naacha, acha nikaoe wewe. Anakuja kuoa mzee. Hiyo ni dini. Dini sio ya kiroho. Dini ni mpango wa wanadamu kufanya matukio fulani hivi ambapo ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kuona kama ni ya kiroho, ni kama ya kimungu, lakini kumbe ni taratibu za wanadamu. Sasa moja kati ya hivyo vitu ni kwamba watu wanazuia watu wasifanyeje? Wasioe. Lakini sio hiyo tu, kuna ministry zimeanza huduma ambako mtu anasema ukiwa mtenda kazi hapa uruhusiwi kuoa. Wewe kazi yako ni kufocus kwenye gospel. Uoi mpaka baba atoe ruhusa. Kama ulikuwa na mke inabidi umwache.
Camp. Kaa depo mpaka baba atakaposema vinginevyo, kwa sababu huwezi kuwa na nguvu za Mungu huku umeoa. Safi kabisa, wazo zuri. Yesu alikuwa na nguvu za ajabu kwa sababu hakuwa na mke. Paulo aliyefanya vitu vikubwa hakuwa na mke. Yaani imegeuka fundisho sasa chap. Kwa hiyo ziko huduma za hivyo. Mabinti hawaruhusiwi kuolewa, anakaa kanisani mpaka atakapozeeka au atakapofia kanisani, atakapofia kwenye ministry. Vijana wa kiume hivyo, mambo ya hovyo yapo ya hivyo. Au hoi wala kuolewa, baba ndo anayekuwa anakuchagulia. Mimi naona wewe Peter unafanana na Priska. Priska na Peter kuanzia leo wewe ni mke na mume. Hata kama wazazi wenu wana taarifa, hakuna utaratibu uliotolewa, mahari haijatoa, mimi ndo nimesema. Sisi wakina baba, baba zenu wa kiroho tuna mamlaka kuliko wazazi wa mwilini. Hakuna chochote, mimi nimeshawahalalisha. Kuanzia leo anza kulala chumba kimoja. I say, yani kuna vituko duniani hapa. Kwa hiyo mambo mengi. Sasa nimesema jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuolewa wewe binti ni kujenga mahusiano yako na Mungu. Napozungumza kuhusu kujenga mahusiano yako na Mungu, cha kwanza kama hujaokoka, yani hata kama ulikuwa unanitazama wewe ni Mkatoliki, ni MAIC, ni MKKT, ni Moravian, ni MEAGT, ni MTAG, ni MABC, yani lakini ulikuwa kanisani tu kwa sababu unapendaga kanisa yani, au ulizaliwa humo na nini, ila swala la kuokoka, Yesu kuwa Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yako, hujawahi kulifanya. Huu ndio muda sasa. Okoka. Okoka. Mpe Yesu maisha yako kwa kumaanisha kwa dhati, ili ufanyike kuwa mwana halali wa Mungu na mbingu zianze kufuatilia kila detail ya maisha yako, ikiwemo swala la kuolewa kwa usahihi kabisa, ili usije ukaangukia kwenye mikono ya watu wasiokuwa sahihi na usije ukaingia mtego wote, kwa sababu kama wewe uko upande wa Bwana, maana yake lote litakalotokea Bwana ataishia kusema namhurumia huyu binti, ningetamani kumsaidia, lakini kwa sababu hajaamua kuwa upande wangu, mimi naona kabisa miaka miwili ijayo huyu jamaa anayemdanganya, anayesema kwamba anataka amuoe aende naye Marekani, atamtelekeza, ataoa mzungu, halafu yeye ataanza kupigika akiwa Marekani. Ila kwa sababu ana kiherehere, hataki kukaa na mimi bwana, basi acha nimwache aolewe. Sasa amenikataa. Maandiko yanasema alipokataa kuwa na Mungu katika akili zao, Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao wenyewe. Warumi 1:28, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika akili zao. Kwa hiyo unataka wewe kutumia akili za makungwi na waelimishaji na washauri wa ndoa wa saikolojia, basi Mungu anasema haya. Lakini mimi nikupe shauri, jambo la kwanza lilikuwa ni kumjua Mungu. Amua kulipa gharama, amua kuokoka. Amua kuokoka. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia, sio ndivyo utakavyoyaomba mema yakaanza kuja. Yaani ukishajiconnect na Mungu vizuri, mema ikiwemo mume sahihi ambaye mtazeeka naye inakuja automatic. Yaani haiji kwa maombi, hata uhitaji hata mfungo wa siku 7 kavu ili Bwana nipe mume, yaani haipo hiyo. Ni wewe umetaka tu, labda unafanya mazoezi ya kiroho, haina shida, ila kwa kisingizio cha kuolewa ni safi. Lakini kama ni issue ya kuolewa, kuolewa wala kuhitaji nguvu sana, ni rahisi imradi uko na Bwana vizuri. Kwa jambo la kwanza, jenga mahusiano yako na Mungu, amua kuokoka, alafu ukiokoka amua kukua kiroho. Yaani amua kukua kiroho. Ulikuwa kuna boy, ukiwa na mahusiano na boyfriend, wakija wanakushikashika maziwa, wanakutekenya tekenya, wanakupapasa papasa, wanakuchezea mpaka unajikojorea. Acha nitumie maneno magumu. Au malizi kuzini, lakini kwa kweli kuna kila mwanaume ambaye aliwahi kupata nafasi ulikuwa unamwambia mimi ni bikira, siwezi kukubali, tafadhali huwezi ukamalizia, lakini kiuhalisia anakuchezea yani kila kitu mpaka unakuwa hoi, unalala hapo na yeye analala pale. Lazima tuongee ukweli, kwa sababu haya ndio mambo ambayo mabinti wengi ambao waolewa wanayafanya. Miili yako, yani mwili wako umeufanya kuwa kibanda cha kuuza maziwa. Kwa kila mtu anakuja na nipimie nusu lita. Kwa hiyo sasa mtu akishakuchezea hivyo, alafu akakutana na mwenye msimamo ambaye hataki mzaa, anasema huyu hata nisipokuwepo atajitunza.
Sawa.
Hii takataka kwa kweli na yenyewe jikaze, imeninyima nisimalizie, lakini kwa kweli nikicompare and contrast, nikicompare kati ya huyu na huyu, huyu yuko imara zaidi. Huyu hataki hata kukumbatiwa tu kwenye mahusiano. Huyu sio tu kukumbatiwa, yani huyu namfuata room kwake, Namsogelea, tunaanza na makumbatio, namtekenya tekenya, namregeza, nambusu kila mahali, sema tu simalizi. Namwambia nishike na mimi sehemu zangu za siri ili na mimi nikojoe. Na acha tuongee ukweli, naomba tuongee ukweli kwa sababu mchungaji wako si mstaarabu sana. Akwambii na ajui kwamba wewe ni mjanja kiasi hicho. Yaani mchungaji wako akikuona anafikiria ni kama malaika fulani, kumbe ni muuni. Sema tu wewe hujamalizia. Acha nikupe vitu. Nahitaji wachungaji wakatili kama sisi siku hizi za mwisho. Kwa hiyo sasa watu wanakuchezea, yaani umeshakuwa kanyumba kama zoezi ka shetani. Sasa ni kweli unaimba sifa, unaimba kwaya. Yaani kweli hata kwenye kundi cha maombi upo. Lakini wewe ukishaanza kama uhusiano na mtu wiki mbili nyingi mwezi tayari amesha kushikashika. Wewe unasema mimi hobi yangu napenda movie. Kwa ukianza na mahusiano na mtu anakuwa anakupeleka movie saa 6 ila akiwa anakurudisha kwenye gari pale anakuambia dari nitakuachaje hivi? Nikumbatie basi. Anakushika makalio, anakushika, anakushika, yani ndio nafikiri unaelewa. Kutoka pale unakwenda kulia toba kwa Mungu na Mungu anasema wiki chando kawaida yake. Kila mwanaume ameshafikisha 7, wote wanamshikashika. Naomba nikuchane tu. Huu ndio ukweli ambao unapaswa kuusikia ili uone namna ambavyo umejidhalilisha na umempa shetani nafasi ya kuzuia kuolewa. Sasa mwanaume akija baadaye anaangalia huyu anaimba alafu anasema acha nijaribu na kwa Hana. Ili mradi asiatumalizi kama kwa Pendo. Kwa hiyo akiangalia Riana ligumu. Halitaki kusikia lolote. Alitaki hata akaribie. Akipiga simu anasema ndio, ndio nakusikia. Ndio. Asante. Umekula ndio, asante. Ndio. Ulikuwa unasemaje? Nataka tu tuongee mpenzi wangu. Okay. Sasa nina kitabu nasoma Good Morning Holy Spirit. Kwa hiyo sitaweza, nitaomba labda kesho. Dakika 5. Haya sawa, nakusikiliza, ongea. Mbona unakuwa mkali hivyo? No, sio mkali. Ninataka tu nakusikiliza kwa sababu nakupenda, nakusikiliza. Sina maneno, basi kesho, hiyo kesho. Amekata, anarudi kwa Pendo sasa. Pendo ndio. Saa 6 hiyo. Unafanya nini? Saa 6 unataka aseme nini? Na utajua au? Unaona sasa Pendo anasema niko nishalala. Ndio. Niambie. Ndio. Leo hujanitafuta kabisa. Au samahani darling. Hapo tayari ametoka kufukuzwa kwa Hana ujue. Sasa amepata kisiki cha mpingo. Huyu mjinga mjinga aliyepatikana mrahisi sasa anaongea naye saa 6 mpaka saa 9, hapo saa 2 anapaswa kuwa ofisini. Ndio, kata wewe. Skati. Kata skati. Ndio. Ongea bwana. Ningekuwa hapo je? Bwana na wewe vya nini hivyo? Hapo natarajia kuolewa wewe. Nani akuoe? Yaani wewe mambo ya ajabu kabisa. Yaani hata ningekuwa ni mimi nataka kuoa wa hivi nimpeleke wapi? Mimi mwenyewe nimekuta tayari ushakuwa mkubwa, una relationship kadhaa imevunjika. Wote hao wakianza kutafuta nikiwa mimi sipo, nimekwenda zangu mwezi mzima kuhubiri injili au miezi 6. Miezi 6 ya kusoma kozi fulani nje. Sinakuta watu waisha kulala kabisa wewe. Sasa nani anataka wa hivi? Kwa wanaume wanaangalia yote haya, wewe usije ukafikiri kwamba ndio kukea. Yaani wakikuangalia hivi wanasema maskini. Nina yule ambaye nitamuoa, alafu nina huyu wa mazoezi. Kila nikitaka ni mwage nampigia yeye. Ndio. Ningekuwa hapo ungenishika wapi? Niambie. Alafu unazini kwenye simu jue. Basi nitumie picha yako au tupige video call. Mama yangu uolewi wewe, yani uolewi, yani wewe atakuchezea, atakufanya kituko, utaolewa. Unapaswa urudi kwenye miguu ya Mungu, utubu, ugeuke na ujiheshimu na umheshimu Mungu. Kama unataka kuolewa kweli. Yani hiyo ni jambo la kwanza kabisa, jambo la kwanza kabisa. Tofauti na hapo, usipopata mchungaji mkweli kama mimi, utakuwa na waraumu watu. Alianza na mimi akaniacha akamuoa fulani.
Na yule naye akaniacha. Mimi nafikiri na mkosi. Una mkosi, una ujinga. Na una dhambi zimekujaa, una mzigo wa dhambi. Kwenye kitabu kile cha nafikiri Timotheo anasema watawakamata wanawake makundi makundi, wapumbavu, wanawake wapumbavu wenye mizigo ya dhambi, wanawake wapumbavu wenye mizigo ya dhambi.
Wenye mizigo
Nitafutie hiyo scripture.
waliovutwa katika tamaa za.
Waliovutwa katika tamaa. Kwa kuna vibinti yani ni vijinga, yani kabisa kinajua hii sio sawa. Lakini sasa nitampoteza Andrew, sitaki apotee. Ndio. We handsome, nikipiga picha kama kwa mfano tukizaa naye mtoto atakuwa mtoto mweupe. Alafu akichukua kile kichwa cha baba. Anaanza kupiga picha zile zitakazokuwa kwenye kuta, baada ya kuwaza maisha ya ndoa ambayo ni zaidi ya picha. Akili mbovu.
Inasema kwa maana katika Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 6.
Timotheo ngapi? Timotheo wa pili 3:6 inasemaje?
Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu,
Kwa maana katika hao wapo hao wakajiingizao makanisani, sio nyumba za watu, yani makanisa.
ndiyo, na kuchukua mateka wanawake wajinga,
Weka makanisa hapo Na kuchukua mateka maimba praise yasiyotaka kubadilika, mashemasi majinga, mafanyakazi yanayosali kanisani yana miaka 28 au 32, yana nia ya kuolewa tu, hayataki kukua, hayataki kukua katika neno, hayataki. Sasa wanayachukua mateka.
Wenye mizigo ya dhambi,
Haya hao mabinti hao wanaotaka kuolewa, wana nia ya kuolewa kwa kweli, wanatamani kabisa naye anyonyeshe wa kwake nje, asitaki kuzaa nje ya ndoa, lakini ana mizigo ya dhambi.
Waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi,
Hao sasa mabinti hao, mabinti waolewaji hao wamechukuliwa na tamaa za namna nyingi.
za namna nyingi.
Kwa hiyo na yeye anataka ndio, unajua unanifanya nijisikie vibaya. Yani leo niko na nyinyi mimi. Mimi kiranja wenu, mimi ndo kaka mkubwa mimi. Lazima niseme ukweli kwa sababu wachungaji wako wanaogopa hapa. Hata akiangalia askofu wako atajua namna ambavyo anawashirika waliochoka. Kwa lazima nikwambie ukweli. Unaweza kukuta labda una sali kwa mzee Magembe, kwa hiyo unaogopa, unakumbuka unaogopa ule uongo ukweli, lakini kutoka ndani unajijua unavyofanya ukiwa nyuma ya kamera, ukiwa nyuma ya simu. Sasa lazima nikwambie ukweli yani. Unaweza kuona sali hata kwa mzee Kakobe kabisa na kilemba kikubwa, lakini sasa ndo hizi ndo issue zako yani. Na nia ya kuolewa unayo. Sasa lazima tukwambie, cha kwanza, jenga madhabahu ya Mungu uliyoibomoa mwenyewe. Jenga madhabahu ya Mungu uliyoibomoa mwenyewe. Anza moja. Maandiko yanasema angalia ni wapi ulipoanguka ukafanyaje? Ukatubu. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 anasema nayajua matendo yako, ya kwamba hu baridi wala hu moto. Ufunuo 3. Kwa kuwa hu vuguvugu, mimi Bwana nitafanyaje? Nitakutapika utoke kinywani mwangu. Wewe uko katikati. Kwa kweli kwenye praise upo, mazoezi ukosi, tumekesha kwa vijana kwenye bites ukosi. Tena uko unakwenda umepiga zako jinsi yako na t-shirt na ulivyobarikiwa shape yako. Sasa vijana wa watu wakiona lile kalio wanasema, dada samahani, naweza kupata namba yako, ili akakutumie vizuri. Mwingine akakufanyia masturbation chooni. Yaani sijui kama unanielewa binti. Yaani mimi naongea hivi kwa sababu na watoto wa kike. Mwanangu wa kwanza ni wa kike, wa pili ni wa kike, wa tatu sijajua atakuwa nini. Kwa hiyo sasa kwa hiyo lazima niwe na uchungu, niwe na uchungu. Wanaume wengi wanataka haya msiyajue ili wawatumie.
Ndio.
Sasa mimi sitaki, kwa sababu mimi angekuwa anatumiwa Elimikaya ningejisikiaje? Angekuwa anatumiwa Sharon Debra ningejisikiaje? Kwa hiyo lazima nikuambie, nikusanue. Nikusanue, yani nikwambie ukweli. Mwingine atasema unaona anaongea maneno, asomi maandiko. Anapiga tu maneno yake. Wewe ndo mharibifu unayeharibu mabinti wa watu, mshenzi wewe. Inakuuma sasa kwa sababu kabinti kako kataona, huwa ndo katika kufanya ukaanza kuijua hii channel, kataona utakatumia tena. Pote ya kote. Sasa angalia. Kwa jambo la kwanza, jenga mahusiano yako na Mungu. Ukishajenga mahusiano yako na Mungu, amua kukua kiroho. Weka ratiba nzuri ya kusoma neno. Soma hata sura 3. Rudi kwenye channel yangu hiyo, kuna video zaidi ya 200, zaidi ya 320 sasa ambazo unaweza ukazitazama, ukafuatilia. Kuna mambo mengi ya kujenga kiroho na kufanya kuwa stable. Amua, usije ukasema mimi yani shida yangu huwa ni tamaa, mimi shida yangu huwa ni uzinzi. Yaani uzinzi upo kwa sababu unawakusaidia kufanya. Utakapokuwa busy na ratiba inayoeleweka ya neno, walau sura 3, kuomba walau raundi 3, kufunga walau siku 3, Walau siku tatu kati ya ngapi? Katika wiki. Ukawa na uaminifu katika ibada, kama hakuna sababu ya kukosa ibada yote ukosi. Ukawa busy na mambo ya ufalme, unasoma vitabu, unaangalia video za mafundisho. Ni swala la muda tu, thamani yako ambayo shetani alikuwa ameila itaanza kurudi. Kwa sababu moja kati ya kazi ya dhambi ni kula thamani, utukufu. Neno utukufu wa Mungu ni neno thamani ya Mungu inayokiongezea thamani kilichokuwa na thamani. Sisi kiasili ni udongo na mavumbini tumetoka. Hatuna utukufu wetu wenyewe. Utukufu ambao utakufanya uonekane wa maana kwenye jamii, uonekane mbele ya vijana wenye nia ya kuwa serious. Huu utukufu lazima upate kwa Mungu mwenyewe. Kitabu cha Warumi 3:23. Warumi 3:23 inasema kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Kadri unavyojirahisisha unatumika kiukweli, unazidi kuwa dhaifu, unazidi kuwa regevu, unazidi kuwa wa ovyo. Matokeo yake ni nini? Watu watasense bila hata Roho Mtakatifu ya kwamba hufai kuolewa. Wakiangalia kabisa kasura kako kazuri, mwanya wako umekaa pale mahali pake vizuri, una dimples kama za kwangu, lakini huolewi. Na nywele ndefu ambaye sio kipilipili, lakini hakuna anayezitaka. Mpaka watu siku hizi wanaogopa, wanasema wewe ukimwona mzuri ujue walishamuona wengi kuliko wewe. Mwingine anasema labda nikawahi kakiwa na miaka 17 huku nikuwe nako mpaka nikaoe. Lakini mwenye 32 na ni mrembo, huyu atakuwa ameshaona mengi huyu. Yaani mpaka watu wanaogopa. Kitu pekee ambacho kitafanya watu wasikuogope binti ni utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu utawafanya wakuheshimu, wasikutumie, wakuogope. Mtu aone kabisa huyu hafai hata kumpigia simu saa 3, hafai kumpigia simu baada ya saa 4. Yaani wewe utasema wewe ataogopa. Wewe huyu ukimpigia simu saa anaweza kaanza kuongoza sala ya toba tena. Wewe hapana. Lakini kuna mwingine anasema wewe piga any time you can call, any time, any time you can call, any time, any time you can, any time. Hilo ni la kwanza na ndo babu kubwa, babu kubwa. Jambo la pili ambalo litakusaidia kuolewa. La kwanza nimesema mjue Mungu, wekeza katika kumjua Mungu. Jambo la pili, binti, litakalosaidia kuolewa. La pili la muhimu sana, jenga tabia. Jenga tabia. Jenga tabia. Kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora, ule mstari, ile sura ya pili mstari wa 15, Wimbo Ulio Bora 2:15 inasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu nini? Mzabibu. Mbweha wadogo wadogo wanaoharibu nini? Mzabibu. Alafu hiyo ni Wimbo Ulio Bora 2:15. Alafu Mhubiri 10 mstari wa kwanza. Mhubiri 10 mstari wa kwanza inasema manzi mafu uharibu marhamu ya muuza marashi. Sasa nitaelezea ule mzabibu ambao ungekuja kutoa product bora, ungekuja kutoa kitu kilicho bora, watu wakanywa wine, wakanywa divai, wakala kitu bora kutoka kwenye mzabibu. Kwa sababu ya vimbwea vina prune, vinaharibu, vinasababisha productivity ya huu mzabibu usitoe vitu. Yaani maana yake unaweza kuwa na vitu vikubwa kabisa, international preacher. Yaani na wewe kabisa ni mwalimu wa neno wa kike wa ajabu katika taifa. Yaani na wewe ni mwimbaji sinachi akasome. Yaani sinachi aoni ndani, yaani kiukweli wewe ni level zingine kabisa. Ila sasa kuna katabia kako fulani unakajua, una kiburi, yani unajijuaga wewe ni star. Yaani ibada unaweza usije mazoezi, lakini kesho unataka kushika mic. Yaani unajua tu kabisa lazima watanipa niongoze wimbo. Yaani una kiburi kama cha Lucifer. Yaani unaweza kufikiri kabisa binti shetani. Hanita binti shetani. Hana binti Lucifer. Yaani kabisa, yani ukiangalia kabisa sifa kama za shetani. Una kiburi, una majivuno, una shida ya kukosa unyenyekevu. Yaani wewe mtu akikosea unasema na mchana nampasua. Mimi si nampa vidonge vyake. Akitaka sawa. Ni binti mzuri lakini una makelele. Yaani una kelele kabisa, ila unanena kwa lugha masaa matatu. Ila mbali ya kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu hajawahi kupewa nafasi ya kunyosha kwenye eneo la kuwa na kelele. Ndio, Mtoto ongea taratibu. Ah, wewe niongee taratibu nini? Unataka kunikandamiza tu. Kijana anasema sijamuoa hivi. Ndio tuna mahusiano ya miezi 6. Nikimweka ndani anajua kabisa ana pete, ana cheti. Hii jana mdogo hii. Nani anaitaka? Mama ubarikiwe, una vitu vingi, Bwana atakupatia wa aina yako. Kuisha uolewi. Tabia. Tabia isha kuzuia hapo. Tabia. Mabinti wengi wengine unakuta kabisa kengine ni karembo, yani ukiangalia kabisa kwa kweli, yani ni mrembo, kila kitu kimekaa mahali pake, sura, umbo. Sasa njoo mvivu, analala saa 4 mpaka saa 4, masaa 12 kabisa anapiga siku, yani nusu siku usingizini. Kanashinda ndani, kanaangalia series. Ukija kabisa unakuta laptop imejaa series. Imejaa madude. Korea hii, wapi, yani laptop imejaa, anadi 1 terabyte pembeni ya movie. Mvivu, hata kuoga akumbuke, anaweza akaangalia tangia saa 2 mpaka saa 2, labda laptop ichemke, anasema acha niache kidogo. Kizima kwenye laptop, anakwenda kwenye simu, anaanza kuangalizia kwenye simu sasa, ili laptop ipoe kama saa moja aanze upya keshe. Lakini ni binti mzuri kwa kweli ukimwangalia kwa haraka, kwa kweli, lakini ndo kasoro yake hii ambayo hataki kuikabidhi kwa Mungu amvunje vunje. Kwa Mungu amvunje vunje. We achana na mic niangalie mimi. Sasa katika haya wewe binti unanitazama, tabia imeharibia wengi sana. Kuna kijana labda ulitoka naye tu akasema twende tu tukaongee pembeni, akaagiza soda na yeye soda hapa. Wakati amekaa hapa simu ikaita. Anasema hii pokea, pokea tu. Ah, ni mama mwenye nyumba bwana, naye anagubu sana tu. Huyu mama mwenye nyumba ana umri gani? Ah, ni mtu mzima, anakaa miaka 60. Binti wa miaka 23 namkatia mtu wa miaka 60 simu. Huyu anasema hata mama yangu atamkatia. Ah, dalili ya mvua ni mawingu. Aha. Haya, amekuja mtu mzima hapa anataka kiti cha ukaa. Sasa vipi wanangu? Salama tu. Ah, viti vimejaa. Waiter, msaidie huyu baba. Yaani mtu anasema kwa hali hii hapa hakuna mke huyu. Hapana, hapana. Nisije nikajitia majaribu nikajifanya shujaa wa kubadilisha yakanikuta. We, kwa hiyo anaamua sasa na yeye anaamua na yeye sasa asipoteze muda, asifanye majaribio ya maisha marefu eleweki.
Tatu.
Sasa kwenye tabia hapa ndo kuna changamoto sana kwenye tabia hapa. Kwenye tabia binti, yaani unakuta kabisa labda binti mrembo lakini mvivu, yaani unaweza kukuta hata kuoga kwenyewe ni kazi, naogopa maji ya baridi, yani hivyo. Anachokifanya kabla ya kutoka, anachukua kitambaa anafutafuta kwenye kwapa na shingoni, alafu anajipulizia tss, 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 tss. Anakuja kabisa ibadani, anaruka sifa zake, anarudi na jasho lilitoka. Bwana chu chu chu. Anakwenda amechoka, analala mpaka kesho. Kwa siku tatu alijaoga. Sasa hivi sasa wewe mume wako sasa atakuwa anakaa na beberu mle ndani. Vitu vingi vipo vya mwingine ni mrembo lakini matumizi ya pesa sasa. Ukimwachia 20,000 baada ya nusu saa hana hata 100. Yaani yote shariwa. Ukimpa laki ndani ya wiki hana cha kuonesha. Amenunua vikombe vingine wakati send off alipewa vingine. Yaani tayari kulikuwa na maboksi hayajafunguliwa ya vyombo, ameshaleta nyingine. Sasa nikamwona kijana anapitisha, nimevipenda, nimevipenda. Anapea 23 za viatu, hana kitabu hata kimoja. Anapea 18 za bangili. Kila siku ana bangili yake inayofanana na mkoba. Ana mikoba 13 ya elfu sitini sitini. Mtu akiangalia anasema kweli dada wewe unapendeza. Ana nywele zile za fake ambazo zinakuwa amechukua ile moja ambayo Ina kanywele kamefunika hapa hivi. Hapa. Kwa kuna kanywele huwa kanakuja kanafunika jicho moja hivi. Kama Meddie Kagere hivi. Hivi. Alafu anakuwa anafanya hivi. Anakuwa anafanya hivi. Ili karukia huko. Baada ya muda kanarudi tena. Haya ndio mambo ambayo yanawakosesha kuolewa nyinyi wajinga. Mtu akiangalia nipeleke wapi hii njemba? Ah, we. Acha tu nilale nayo au niizalishe kwanza nipunguze makali. Oho. Mwingine anasema acha tukae kwanza alafu nitaona ukinifurahisha tutabariki ndoa, tutabariki ndoa. Yaani kwanza nikuweke ndani, nikae nawe hata miaka miwili, nikiona kama umeeleweka eleweka umebadilika nitaoa. Yaani unakuwa chombo cha majaribio. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kujenga tabia. Una vitu vizuri, kasura Mungu amekubariki nako, kashepu, tuakili akili tumo. Lakini sasa kuna vitabia fulani vinaharibu. Mwanaume akiangalia tu, nikae na hii njemba kabisa, nijikomiti mpaka kifo kabisa, nikaape mbele za Mungu. We acha nikae nayo kwanza, nizalishe zalishe huku naangalia. Nikiona nitafanyaje sasa, watoto wameshakuwa wanne, wataathirika tukiachana, acha tu nikajikomiti tu. Kishingo upande, acha nikaoe tu. Sasa nikakubali. Mabinti nawaambia ukweli, jengeni tabia.
Sure.
Mambo yatakayokusaidia kujenga tabia sasa. Jambo la kwanza ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Mwingine usiniambia hata Roho Mtakatifu ninaye lakini matusi hayaishi. Huyo Roho Mtakatifu wewe ulipokea kunenea kwa lugha. Ukupokea roho wa uzima ambaye ni bosi. Warumi 8:14 nasema kwa maana wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Yaani wewe Roho Mtakatifu uliyempata wewe unamtawala. Ndio maana unaweza kuwa umekaa kabisa. Shakata la bala bala la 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 la. Alafu unasemaje? La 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 kama vituko. Roho Mtakatifu wako ni kama mlevi fulani. Sio Roho Mtakatifu ambaye anakupa hekima, adabu, utulivu. Kwa sababu Roho Mtakatifu, ukimpata Roho Mtakatifu wa kweli, kwa mujibu wa Isaya 11:2, Roho Mtakatifu ni roho wa hekima, atakusaidia kufungua kinywa kwa hekima. So unajua kwenye Mithali 31 ule mstari wa 27 na kuendelea anasema mke mwema hufumbua kinywa chake kwa hekima. Yaani anajua aongee saa ngapi asiongee, hata kama anasikika anamkereketa moyoni, aongei tu. Sasa wewe tatizo lako umedanganywa na wale washauri wa kisaikolojia, wamekuambia mwanamke ana maneno 10,000. Yaani anaongea maneno mengi sijui kuliko mwanaume. Yaani asipoongea, umembana na umeshalichukua. Wanawake tuna maneno mengi. Ni wewe tu. Sisi kwa mfano kama wa kwangu hana maneno mengi, naweza nikakaa naye siku nzima tukaongea story mbili tatu, akaongea pale penye ulazima tu. Yaani kabisa unaweza ukahesabu hata 3,000 yasifike. Lakini wewe sasa wewe umeshaamini kile ambacho umeambiwa na watu ambacho ni kinyume na neno. Nani amekwambia imeandikwa wapi kwamba mwanamke ana maneno 20,000? Sio ana maneno 50,000, sio maneno 100,000. Wewe umeyaona wapi hiyo research imetoka kwenye kitabu gani cha Biblia? Ni mtu mmoja tu profesa wa Harvard alikaa chini, huyo alikuwa mlevi. Ametoka kwenye ulevi wake kaamua ana kazi ya kufanya, anaanza kufuatilia watu wanaongea maneno mangapi. Na alifanya kwa wangapi? Alifanya kwa huko Marekani, alafu anataka eti iwe ni kwa ajili ya msukuma mmoja wa Bariadi ambaye amekaa zake. Itafanana wapi? Hiyo research yako fanyia Marekani iwe ya mwanamke wa Kitanzania. Ili iweje? Haiwezekani. Kwa hiyo sio kakaa ukapoteza muda. Yaani wanawake sisi lazima tuwe na maneno sana. Sisi wanawake lazima tuwe kama vinanda. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Wale ambao wameamua neno la Mungu liwe standard yao, wanasema maneno yetu yawe machache. Ndio, ndio, hapana, hapana. Kwa maana yazidio hayo yanatoka kwa yule mwovu. Wale ambao wameruhusu neno la Mungu ndio lichonge tabia yao, wanajua ya kwamba katika wingi wa maneno hapakosi kujikwaa. Wale walioruhusu neno la Mungu lichonge tabia yao kwa msaada wa Roho Mtakatifu, wanajua ya kwamba kila neno lisilokuwa na maana atakalosema mtu atalitolea hesabu siku ile ya mwisho. Kwa hiyo wanakuwa makini. Mathayo 12 mstari wa 34 hadi 37. Kwa hiyo wanajua kabisa sio issue ya kuongea tu. Eti unakuta kabisa binti anakuambia hoya vipi? Yaani binti anajifanya msera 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 mavi. Kibinti kisera sera.
Huo usera ameupata wapi? Anaangaliaga yale makomedi yale. Wale makomedian ndio wamemuingizia maneno. Hiyo imeisha hiyo. Sijui nini na hiyo. Ndio. Sijui nini. Yaani kwa hiyo umekaa na comedy mpaka comedy imetengeneza lugha yako. Sasa ni muda wa kuhama kuanza kusikiliza neno. Ni muda wa kuhama kuanza kusoma vitabu vya watumishi wa Mungu. Ni muda wa kuhama na kuwa mwaminifu kufuatilia mambo ambayo yanakujenga. Kwa sababu hakuna kitu kinachoingia ndani yako ambacho hakiachi alama. Kila kitu unachokitazama kinaweka kitu ndani yako, kiwe chema au kibovu. Kila kitu unachokisikiliza kinaingiza kitu. Wewe umekaaga tu pale unasikiliza usiku wa mahaba. Usiku wa mahaba. Si lavidavi. So girl diva. Unafikiri utakuwa nini? Umekaa unasoma magazeti ya udaku. Unatarajia utakuwaje? Lazima utakuwa unstoppable. Kwenye uovu una break. Umechoka. Yaani mtu akikubana tu vizuri unaachia. Hakuna kitu. Kwa sababu huna kitu. Yaani ndani yako hakuna nanga inaitwa Kristo, nanga, an anchor. You have no Christ as an anchor. Unayumba yumba, unapelekwa huku na huku na kila upepo. Sasa kwenye eneo la tabia, tafadhali, tabia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, tunda la Roho, Wagalatia. Muombe Mungu ajenge tunda la Roho ndani yako. Wagalatia 5:22, kwa maana tunda la Roho ni nini? Ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, upole na kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna nini? Hakuna sheria. Kwa hiyo ruhusu tunda la Roho limee ndani yako. Lakini kingine, ruhusu neno. Timotheo aliambiwa na Paulo ya kwamba kwa maana tangu utoto wako umelijua neno la kweli ambalo linaweza kufanyaje? Umeyajua maandiko matakatifu yanaweza kukuhekimisha. Yanaweza kufanyaje? Kukuhekimisha. Hekima iko ndani ya neno. Huwezi kuwa mtu wa neno ukawa na mdomo unao, hauwezi. Umemaliza mithali yote, umemaliza Zaburi yote, umemaliza vitabu vile vya hekima vyote. Huwezi ukawa unafungua mdomo kiholela. Umemaliza Injili yote, umemaliza Agano Jipya yote. Hauwezi ukawa unaongea kama mtu mwingine. Yaani umemaliza nyaraka za Paulo zote zinazofundisha kuhusu mwenendo. Wewe huwezi. Maliza maelekezo ya Yesu kuhusu muamini anapaswa aishije. Huwezi ukawa vyovyote. Kwa hiyo tabia yako iko mikononi mwako. Jambo la kwanza, mruhusu Roho Mtakatifu. Kubali ujazo halisi wa Roho Mtakatifu. Ruhusu tunda la Roho likubali ndani yako. Iwe prayer point mpaka yaote. Lakini ruhusu utawala wa neno juu ya hisia, akili. Sio kusema sisi lazima tuongee. Sasa kina mama ukituzuia vinajaa ndani. Vinajaa ndani wapi? Vinajaa ndani wakati una Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tabia inafanya imesababisha watu wengi wasiolewe. Unajua una udhaifu kwenye matumizi ya pesa. Unafuja fuja tu ovyo. Nenda ufunguliwe. Go for the deliverance. Yaani kwamba una mkono wa kutapanya, yaani ukishika hela, yaani ukishika mshahara ndani ya wiki mbili una hela tayari umeanza kukopa. Ni mawili, una pepo, lakini cha pili huna budget, huna mipangilio. You don't live. Kwa hiyo sasa inaweza kusababisha usiolewe. Au ukiolewa ukawa na ngumi za kueleweka humo ndani, na au mwanaume akakutenga akabakiza tu pete akasema nitafanyaje, lakini kiukweli alishakutariki. Kuna wanawake wengi wameolewa, binti unanitazama, wanawake wengi wameolewa lakini waume zao walishawaacha. Yaani kwamba kwa kweli hawajapeana taraka, lakini mioyo imeshatengana. Mtu anasema kwa kweli nilifanya makosa, lakini nitafanyaje sasa? Ni vile kanisa letu aliruhusu taraka. Ingekuwa napata namna, kwa mfano akafa na oa mwingine hata kesho. Mpaka mtu ameamua kudevelop mahusiano na urafiki na mtu mwingine wa pembeni, kibinti kingine au kimama kingine, ndo best wa mume wako, kwa sababu wewe hauna mchango. Yani ni kwamba anasema nitafanyaje tu. Sio kama unaelewa kusema binti. Jambo la tatu, nimesema jambo la kwanza uhusiano wa Mungu, jambo la pili tabia, jambo la tatu litakalosaidia kama binti kuolewa ni kutokuwa na haraka. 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 Kitabu cha Isaya sura ya 28 mstari wa 16. Isaya 28:16. Maandiko yanasema hivi, ile B yake sasa. Inasema kwa maana yeye aaminie hatafanya haraka. Yeye aaminie hatafanya haraka. Yeye aaminie hatafanya haraka. Mtu yote ambaye anaishi kwa neno, mtu yote ambaye anaishi kwa kanuni za Mungu hana haraka. Lakini sio hiyo tu, Waebrania 6:12. Waebrania 6:12 inasema, basi msiwe wavivu, basi muwe wafuasi wa hao ambao kwa imani na uvumilivu walizirithi nini? Ahadi. Kwa imani na uvumilivu walizirithi ahadi. Sasa tunaishi kwenye kizazi ambacho watu wana pressure kubwa. Yaani tafikiri kuolewa ni tiketi ya kwenda mbinguni. Kama hujaolewa Yesu akirudi wewe. Au kama usipoolewa au usipooa, yani sijui sawa, kuoa ni kuzuri, kuolewa ni kuzuri, lakini sasa kuna mambo ya muhimu pale. Usiolewe tu kwa sababu kuna mwanaume ana suruali kaja. Usiolewe tu kwa sababu kuna mtu ana kazi, ana mshahara, mtaweza kula vizuri, utapata hela ya saruni. Usiolewe hivyo. Yaani unapofanya maamuzi ya kuolewa, dada yangu mzuri, mdogo wangu wa kike, hakikisha yani kabisa ya kwamba ukija ukaona mwanaume mwingine hautasema ah, niliharakisha nini mimi jamani mimi. Yaani wewe umeridhika kabisa kwamba hili ni chaguo langu. Kuna mtu mmoja anaitwa Bobo Rudala, zamani alikuwa na wimbo anaitwa Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Yaani mara kama hujaona huyo jamani ni ndo kwa heri, ndo mwisho wa machaguo. Don't marry. Kama ndani yako bado kuna lakini nafikiri na Peter alinifuata na John akanifuata, ingawa Ansi ana haraka. Yeye yuko tayari, anaonyesha yuko serious, ndani ya miezi 6 nataka tu tumeoana, miezi 6, ndani ya miezi 6 pia tumeoana. Lakini kwa kweli kusema ukweli, ambaye ninamuelewa ni Peter. Peter ninamuelewa, ingawa ni kweli hana harakati sana, hana hela, anahitaji muda mrefu wa kujipanga kupata mahari, lakini kama namuelewa, naona kama yuko genuine sana. Huyu ni ana kila kitu, lakini sasa kwa sababu wenzangu wameolewa na nishaweka lengo kwamba mwaka huu lazima niolewe. Mtu anaweka lengo mwanamke, lazima nifanyeje? Niolewe mwaka huu, lazima ni mwaka wangu wa miujiza. My year of miracles, marital miracle, marital success. Haya, nishatolea hadi sadaka. Naolewa tu, Bwana atajua huko huko, kama nimekosea nitarekebisha huko huko. Usijali, usijali mama, maisha sio honeymoon. Maisha sio reception ile sherehe siku moja. Ding, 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 ding. Mamedi wanacheza ding, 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 ding. We are the chosen generation. Wewe, maisha sio huo upumbavu wa siku moja, wewe mjinga. Tulia. Tulia, yani ukija kuolewa na jamaa yako unaolewa kabisa na mtu ambaye huna maswali, huna mashaka, una uhakika. Nimekaa naye tunafahamiana akiwa rafiki kwa mwaka mzima, tukaanza mahusiano miezi 6 au mwaka mwingine mmoja. Kwa kweli naolewa na mtu ninayemjua nje ndani, najua msimamo yake, najua atani, najua. Labda nikupe sifa, baadhi ya sifa ambazo unapaswa kuziangalia kwa haraka haraka unapoolewa. Jambo la kwanza, awe ni mtu ambaye inapokuja swala la uzima wa milele hataki utani. Uzima wa milele, yani yeye anakuambia hata kama wewe hutaki kwenda mbinguni, mimi kwa kweli naomba usinizuie, nataka kwenda mbinguni, mimi sitaki kwenda motoni. Mwanaume yeyote ambaye ukimuuliza kwamba vipi kuhusu kwenda mbinguni, anakuambia ah, unajua Mungu anajua hayo. Huyo usiolewe naye, hiyo ni takataka. Maanake kama inasubiri majaliwa yake Mungu na haitaki kubali kulipa gharama ya kubeba msalaba na kumfuata huyu, maanake anaweza akalala na mwanamke pembeni alafu akasema Mungu nisamehe. Alafu mke wangu nisamehe. Alafu kesho kutwa analala na mwingine, oh, kwa sababu alina hofu ya Mungu ya kweli. Hofu ya Mungu ya kweli inaletwa na ile hali ya kuwa na umilele ndani ya moyo wako. Umilele, yani kwamba kwa mfano ninazini alafu nikafa. Alafu nimelala hapa guest nikapitiliza usingizi usiamke. Niende motoni kipumbavu. Huyo ndo aina ya mwanamke mwanaume unapaswa kuolewa naye. Mtu ambaye umilele anakuwa, yani kila muda ukimsikia ukiongea naye Yesu anaweza akarudi muda wote. Ile mtu ambaye haongelei hayo usiolewe naye. Hizi ni siku za mwisho. Usiolewe na mtu ambaye anakuambia unajua unapaswa kuwa na malengo ya miaka 50.
Ni kweli awe na malengo, lakini sasa malengo ya miaka 50, unajua miaka 100 ijayo, you must think century, a century, decades, a century. Huyo usimpeleke kokote, huyo atakuletea matatizo. Fikiri uolewe na mtu ambaye anajua kwamba maisha ni siku moja moja. Ni mtu ambaye anajua kwamba hata leo inaweza ikawa siku yangu ya mwisho, nikakuacha yatima, nikakuacha mjane kama sio huruma za Mungu na upendo wa Mungu, nikakuacha na watoto. Unapaswa, yani mtu wa hivyo, mtu ambaye ana umilele, anawaza kuhusu umilele. Na kwa sababu mtu akishakuwa ana umilele, anawaza kuhusu umilele, afanye dhambi makusudi, aishi maisha ya dhambi kwa sababu tu eti kuna toba, anajua naweza nisipate nafasi hiyo. Sasa lazima uwe na watu na mtu wa hivyo, ndio huyo anayepaswa kuoa. Sifa nyingine ni mtu ambaye anaamini kwamba kuishi maisha matakatifu inawezekana na yuko tayari kuyaishi. Ukianza kupata mtu anakuambia hakuna mwema hata mmoja bwana we, Yesu mwenyewe alisema hakuna mwema wewe. Anakuambia unajua hakuna mkamilifu. Wanadamu tunakosea. Unamsikia anakuambia hata vikombe kwenye kabati vinagongana. Wakati sisi tumeweka vikombe vimekaa miaka havijawahi kutata kimevunjika. Vinagongana wapi? Misemo ya kishetani ya kurahisisha upotofu na tabia mbovu mbovu. Naona sasa unakuwa na mtu wa hivyo. Mimi ni mwanadamu si malaika. Wanadamu tumeumbiwa makosa. Wanadamu sisi ni tope. Yaani anatafuta sababu ili ahalalishe huyo. Usiolewe naye tafadhali. Huyo atakuletea ukimwi muda sio mrefu. Huyo atakuua huyo. Huyo atakuletea mke wa pili very soon. Mtu yote ambaye haamini katika utakatifu unampeleka wapi? Msaidie kwanza ashinde dhambi wakati wa urafiki, kabla ya kumfungulia moyo kuwa muoaji. Mkutanishe na neno, mkutanishe na watumishi wa Mungu wa kweli. Asaidike, ashinde dhambi, ashinde uzinzi, ashinde tamaa. Awe rafiki wa neno, awe addict, afike mahali akushinde wewe aliyekukuta katika neno. Basi sasa unaweza ukaolewa na mjumbe wa Mungu sasa, na sio wakala wa shetani. Nilikuwa nazungumza kuhusu mambo ya kuangalia. Umilele, anaamini kwenye utakatifu. Jambo la tatu, anampenda Mungu sana kiasi kwamba anaweza akagawana naye pesa. Anampenda Mungu sana kiasi kwamba anaweza akagawana naye nini? Pesa. Wewe una boyfriend anakuambia kwa kweli sikumbuki mara ya mwisho kutoa zaka. Kwa kweli sikumbuki, lakini yani najua ni muhimu, lakini najua zaka nazo, unajua kuna wengine wanapinga, kuna wengine nini? Yaani yeye ndo anaanza kuambia unajua zaka sio ya agano jipya. Unajua saa nyingine mimi vinanichanganya mpaka nimeamua kuacha huyo huyo hafai. Mtu ambaye anajiuliza kumpa Mungu, anajiuliza kumpa Mungu, anajiuliza huyu ataweza kupa hela ya saluni huyu? Wewe, kwa sababu upendo wa kweli, usipompenda jirani unayekaa naye, huwezi kumpenda Mungu usiyefanyaje? Usiyemuona. Kwa kama mtu hawezi kumpenda Mungu asiyemuona kwanza, hawezi kuja kutunza wewe mwanamke. Atakuwa anakula kitimoto huko na marafiki zake, alafu nyumbani analeta dagaa. Huyo ni muuaji, ni shetani huyu. Mtu ambaye anakwepa zaka, mtu ambaye atoi maendeleo kwa bidii, achangii sadaka za Injili. Ukimwambia samani John, unatoa sadaka ya Injili kwenye huduma ipi? Mimi sadaka ya Injili sasa hii ya nini? Haya kazi gani? Yaani ana mahali ambako naye anapokea baraka, anapanda kwenye udongo wa ufalme. Kwa Kabigumila saa ya Injili kwenye TV na redio hapana. Basi ili YouTube watu wafikiwe, ili kamera zifanye kazi, ili masomo ya kokota alete, ana hata mtumishi wa Mungu anayemtegemeza. Lakini yupo tu na anampenda Bwana, anampenda Bwana. Alafu ndo huyo unataka kuolewa naye. Mbona jinga moja hapo unalipeleka wapi? Mtu ambaye hawezi kumpenda Mungu kwa mali yake. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Mithali 3:8 hadi 10. Maandiko yanasema mheshimu Bwana kwa malimbuko ya mazao yako yote na kwa mali zako zote. Alafu kwa kufanya hivyo ndipo ghala zako zitakapofurika kwa divai mpya na nafaka, na mashinikizo yako yatajaa. Mtu asiyemheshimu Mungu kwa mali, anamheshimu kwa mdomo. Anajua tu kuimba tu nyimbo. Kwa kweli huyo kaka ni kweli ana sauti kama ya Paul Clement au ya Joel Lwaga au ya Gwamaka Mwakalinga. Yaani kwa kweli ana sauti. Nakupenda Yesu, nakupenda sana, nitakuabudu wewe pekee. Pumbavu. Unampenda Yesu kwa mdomo?
Muda wa sadaka unatoka nje kwenda kufuta jasho ili ukute wameshatoa. Ndio huyo unataka kuolewa naye, jambazi. Mtu ambaye hawezi kumpenda Mungu kwa hela hafai kuoa. Sifa nyingine, anawajibika kuhudumia watu wa nyumba yake. Yaani tangu umemfahamu amewasomesha wadogo zake wawili au kuna ndugu watatu wanne, anawasaidia. He is a responsible man. A responsible man. A responsible man. Yaani kwa mfano unaweza kukuta anakaa nyumba nzima lakini hata ana wadogo zake wanne watano, kuonyesha kwamba anajali. Yeye anakuambia mimi mambo ya ndugu sitaki. Anakaa peke yake, ana chumba na sebule kubwa yenye makochi, TV kubwa ya screen ya milioni 1.5, milioni 3 iko ukutani. Wadogo zake wakipiga wanaomba ada, anasema wewe mpigie baba yako, mimi nilikuzaa. Alafu huyo ndo anataka kuoa. Mungu wangu, umekwisha. Hata kama wewe anakupaga 300,000 kila ukija nyumbani kwake akamaliza kulala anakupa na hela. Wala usijali, hiyo ni takataka. Hiyo ni takataka, umekwisha. Kwa nini? Timotheo wa kwanza 5:8. Timotheo wa kwanza 5:8. Asiyewajali watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Na ameifanyaje? Ameiacha imani. Yaani hata kama bado ni kiongozi wa sifa, ni mwalimu wa neno kanisani, lakini kama hatunzi watu wa nyumbani mwake, yaani agusi maisha ya watu. Kwa mfano, mimi mke wangu na mimi kwenye eneo la kiuchumi na maisha tuliyokulia ni mbingu na ardhi. Inawezekana hii mama mkwe ataangalia au washemeji zangu. Sisi tulikuwa na maisha tofauti. Pastor Ibra nimekaa naye anafahamu. Tulikuwa tunakaa Jerusalem, nilikuwa na chumba na sebule, lakini tuna godoro chini, limetandikwa chini, hatuna hata kitanda, godoro chini. Alafu sebuleni kuna mkeka na kakabati fulani hivi nilikuwa nimekanunua kwa mtu kana tu vyombo vyombo. Hayo ndio maisha niliyokuwa nayo. Lakini wakati huo ninakaa na mtoto wa dada yangu, alikuwa anasoma sekondari, amekuja kwanza form 1, ninamsomesha. Dada yangu anafanya kazi hotelini, analipa 150,000 tu. Sio 150,000, 120,000 Zanzibar. Kwa hiyo ana uwezo wa kulipa ada, anasoma private. Kwa hiyo mimi ninamsomesha, ninakaa naye na ninamsomesha. Alafu kuna mwingine mdogo alikuwa darasa la 3, sasa hivi yuko form 3. Nimekaa naye tangu darasa la 3 mpaka sasa yuko form 3, anaitwa Ricky. Ninakaa naye hadi leo. Mke wangu wakati amenifahamu amekuwa rafiki, alipokuwa anakuja kunitembelea anatoka zao Oyster Bay kwao kule, dakika 5 kwa kutembea kwenda baharini Coco Beach, dakika 5. Unaweza ukaona maisha yao. Eneo unakuta eka 1.5 ni eneo la mtu mmoja. Humo ndo anapokaa ndani ya gate. Yeye ana maisha ya hivyo, lakini anakuta pale watoto wa dada yangu ninakaa nao. Nilikuwa pia nakaa na Ima. Ninakaa na watu. Yaani mbali ya kwamba sina makochi ndani, lakini nakaa na watu warao wananitegemea. Ninawapa sadaka shilingi 5,000 10,000 kila Jumapili wakatoe. Na kisha wamekula wamekunywa, wakishoa madaftari nanunua mimi. I'm a responsible man. Unaona kitu? Nikipata hela kidogo sadaka nawatumia wazazi. Hivyo mke wangu alikuwa anafahamu wakati huo akiwa ni binti tu ambaye ana matarajio ya kuolewa na mimi. Sasa nayasema kwa sababu ninyi vibinti vya siku hizi ukishaona na mshahara hujali kuangalia anatumiaje. Mungu anapata chochote hapo, familia inapata chochote. Ni mnyimi, ni wa namna gani? Yaani wewe utaki, unajua tu ameajiriwa CRDB. Ni manager wa branch ya CRDB Kahama. Kwa hiyo analipwa milioni 3. Analipwa milioni 4. Wewe unaona milioni 4 kwa haraka haraka ni kama hizo ni hela. Usijue kabisa huyu mtu kwa hali hana baraka yoyote. Yaani ana mafanikio yasiyokuwa ya kudumu. Tunaita glass success. Yaani mafanikio ya kioo ambayo ukipiga jiwe tu inashuka yote. Mtu ambaye hana baraka ya Mungu, mtu ambaye hana baraka ya wazazi, mtu ambaye hatamkiwi ubarikiwe na mtu yoyote, unampeleka wapi? Haya ni mambo ya muhimu kuangalia na tuambiane ukweli. Yeye anachokijua ni kwamba akupeleka out, anakuambia kula chochote, agiza. Hiyo amesema 70,000. Wewe agiza, kula kula kula. Anajaribu kujionyesha mwema kwako, anakulisha 70,000. Mama yake akipiga simu, mama naye bwana anaomba sana hela. Alafu mama yake yuko wapi? Yuko kule nani, wapi kule Kibaigwa. Kibaigwa hata 50,000 ni nyingi. Hapa anakulisha 70,000 wewe. Alafu anakuhesabia laki nyingine, nenda nayo. Unaona kabisa umepata bonge la bwana. Umepata takataka. Wewe unataka kuniambia kuna mtu anakupenda wewe kuliko mama yake mzazi aliyekuwa anamfuta mavi?
Akikojoa anabadilisha diapers. Wewe amekukuta juzi hapo umeshakuwa ni kubwa kabisa. Anajifanya anakupenda wewe hivyo. Huyu sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri. Mabinti, kama una maswali naomba uulize kwenye comment hapo. Nitayafanyia video. Maswali yote nitakuwa na maswali na majibu siku nyingine maalum kuhusu maswali ya kuolewa. Andika kwenye comment. Mungu akubariki. Uhakikishe umesubscribe kwenye channel hii. Alafu mbili, hakikisha umeshare kwa mabinti wengi unaowapenda. Nenda sehemu palipoandikwa share, ukiminya itakwenda sehemu moja ya copy link. Copy link, tuma kwenye magrupu mengi uwezavyo kwa marafiki zako. Mnahitaji watu wa kweli, watu wanaosema ukweli ndio watakao waokoa na kizazi chetu hiki cha siku za mwisho. Nje hapa utaolewa, utajuta, utaachika ndani ya wiki moja. Kuna watu walinichekesha, walioana wakaachana honeymoon. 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 Yaani honeymoon, yani hawakutoka hata honeymoon kwenda warau haifiki hata kwenye chumba na jiko ambako jamaa anaishi. Honeymoon ndio imevunjika, kila mmoja anabeba vizigo vyake. Mwaka wa 6 huu kila mmoja anakaa kwake. Tangia honeymoon. Sasa usiwe na haraka. Nenda taratibu. Jambo la nne, jiweke chini. Jambo la nne lingine, jiweke chini ya uangalizi wa watu. Yaani wewe usijifanye mimi najiweza, nina akili na roho wa Bwana, nina nini. Unapaswa kuwa na watu ambao wanaweza kukwambia uende kwa Boazi au usiende. Kwa mfano huyu ndugu anaitwa Ruth kwenye kitabu cha Ruthi. Ruthi alikuwa na mtu ambaye anamsaidia kufanya maamuzi yanayohusu hatima, hasa eneo la kuwa na kuolewa. Anaitwa nani? Naomi. Naomi ndo aliyemwambia kuna Boaz pale. Yule Boaz ni mtu mzuri, ana sifa njema. Alimpa CV ya Boaz. Alimwambia kwa namna yani ndo aliyemsaidia kuolewa kwa usahihi. Sasa wewe una baba wa kiroho, unasema baba wa kiroho ni Mungu. Haya, endelea sasa, endelea kuoteshe ndoto. Sijali. Na hata video yangu umeangalia kwa bahati mbaya, ulipaswa usiangalie, ulipaswa muangalie Mungu akufundishe kule chumbani kwako. Yaani maana Mungu aliyesema aliona si vema watakatifu wakae tu. Alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine wachungaji na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Wewe unasema Mungu ndo baba yangu. Hatujakataa, hata mimi Mungu ni baba yangu. Lakini lazima uwe na mababa, spiritual father. Mtu ambaye anaweza akakuonya, mtu anaweza akakukemea, mtu ambaye anaweza akakuwajibisha, mtu anaweza kuambia huyu kijana unampeleka wapi huyu Mwarabu? Ni kweli ni Mwarabu, ni handsome, lakini unalipeleka wapi ni mtu la imani tofauti? Wa hivi unamhitaji mno. Unahitaji tu uamue mwenyewe. Mimi kwenye kuolewa mimi sitaki mtu. Wewe Biblia inasema katika wingi wa mashauri huja wokovu. Mtu ambaye ataomba na wewe, mtu ambaye atakushauri, mtu ambaye atakukataza, mtu ambaye atakukemea, mtu ambaye atakuonesha hatari wakati ulikuwa unaona ni kawaida. Mtu atakuuliza nielezee mtu huyu kwa alafu anakuambia haya yote huyu hafai. Sasa jamani jamani nitambadilisha. Wewe ni Yesu, wewe ni Roho Mtakatifu mbadilishaji. Unaacha. Mwisho wa siku baada ya muda unasema kwa kweli nakushukuru Baba kwa sababu ulinisaidia. Sasa mabinti wengi mnapenda sana wale wadada na wamama wale wenye huduma za mabinti ambao wana kilicho cha ziada ambacho wanacho ni kwamba kila minya hapo pastor tena. Yeah. Wewe ambacho unakifanya unachokipenda ni kwamba kwenye makongamano, kwenye semina mnavaa sare. Yaani wewe unachopenda kwamba nina dada, nina mama wa kiroho, nina mama wa kiroho ambaye kwenye makongamano, semina za mabinti tunavaaga sare. Yaani kila mwezi lazima niwe na sare mpya ya kongamano. Au mimi huwa nakwenda nimembebea Biblia kwa hiyo lazima niwe na nguo mpya. Yaani kwa hiyo yeye mwenyewe unashangaa tu huyo mama wa kiroho anakuambia mbona sioni harakati zozote, mbona kimya? Yaani ndo eti anaanza hivyo mama wa kiroho au huyo mlezi wa kiroho. Mbona kimya? Mbona sioni, sioni na mtu, sikuoni na mtu. Yaani unaniambia unioni na mtu? Ulipaswa yani wewe ulipaswa kufurahi ya kwamba nimetulizana. Wewe unaniambia habari za unioni na mtu. Yaani unioni na mtu nini? Yaani ndio nakuuliza yani unioni na mtu? Sikuoni na mtu. Vipi? Pita kufai, pita kufai. Yaani anafanya ramli, hiyo ni ramli. Yaani anafanya pata pata. Vipi pita? Pita unaonaje kuhusu pita? Ana hela, ana hela. Yaani wewe ndio mama wa kiroho sasa. Anakushauri shauri upumbavu. Sasa ndio watu wanaowataka.
Mpaka imefika mahali ambako watu wanajikuta wamepangiwa wa kuwaoa na hivyo, sio kwa neno la Bwana, sio kwa ushauri wa upendo.
Mm.
Jamani, kama una mzazi wa kiroho katafute. Kama una baba wa kiroho au mama wa kiroho mwaminifu aliyejaa neno, katafute. Tofauti na hapo umekwisha.
Mm.
Yaani umekwisha. Kwa sababu hata Rebeka alipokutana na yule ndugu Elifazi kisimani, akamnywesha na ngamia wake. Baada arudi nyumbani, kuna watu wenye hekima walimuuliza, kwa namna ulivyomuona uko tayari kwenda naye?
Mm.
Walishauriana, akasema kwa kweli, kwa namna mlivyonilea, mlivyonifundisha kupima vitu, niko tayari. Wakasema safi, enenda kwa amani, Bwana yuko pamoja nao. Kulikuwa na watu ambao wanashauriana nao, wewe oh, ninasoma kwenye page za wanawake mbalimbali. Sio page za wanawake, kuna watu wanaandika vitu ambavyo hawaviishi. Kuna watu wanafundisha vitu ambavyo hawaviishi.
Yes, sir.
They are very artificial. Mtu anasoma kitabu cha Gary Chapman anakigeuza kuwa ndo somo la wiki, semina maalum ya kuelekea ndoa, kumbe ni kitabu cha mtu ka summarize kutoka English kuja Kiswahili. Mungu akubariki binti, uolewe kwa usahihi. Sasa inawezekana unadai una mikosi, una roho zinakusumbua, kuna pepo wanakutesa, roho ya kukataliwa, kwa namna unavyosema wewe, na unalala usiku unaingiliwa, sijui unakataliwa, vitu vinakufa. Haya, nakwenda kuombea sasa. Naomba ufungue moyo wako uamini. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa umenipa nchi nzima ya Tanzania nipande makanisa, nisimamishe kazi, mapepo na mashetani ya nchi nzima yananiheshimu. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa pepo aliyekaa ndani ya binti kunisikiliza. Pepo, jini, mzimu, uchawi, ninakuharibu leo kwa jina la Yesu. Ninamfungua huyu binti kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama alirogwa ili asije akaolewa, hiyo nguvu naiua sasa kwa damu ya Yesu. Kama alifungwa kimila ili awe mke wa mizimu, nyinyi mizimu, acha! Acha haraka. Amruhusiwi naye tena kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na itumia damu ya Yesu kuachanisha naye. Amruhusiwi kuja kwenye ndoto wala kwenye maisha halisi. Mliomvuruga kitabia, amekuwa na tabia zisizoeleweka, ajielewi, anafanya vitu anajuta, ana hasira isiyokuwa ya kawaida, ana hamaki, ana taharuki. Nguvu ya hasira, toka nje kwa jina la Yesu. Hey, toka nje, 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 haraka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Roho ya uharibifu, ya ufujaji wa pesa, matumizi mabaya ya pesa, kujipamba kuliko kupitiliza, come out, come out, toka nje, nje kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Chomoka nje, acha maisha yake haraka, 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 haraka. Unayetaka zalia nyumbani kama dada zake, kama mama zake, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Toka kwenye kizazi chake kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mwache aende, mwache aende, mwache aende, mwache aende. Jini mahaba, spiritual husband, come out, come out, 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 come out, out, in the mighty name of Jesus Christ. Toka nje haraka. Mwache aende, mwache aende. Roho ya uvivu, usingizi usio kwa kawaida, unalala masaa 12, masaa 10, masaa 8. Come out, come out, come out. Toka nje kwa jina la Yesu. Mke mwema huamka kabla usiku haujaisha. Come out, come out, come out. Toka nje kwa jina la Yesu. Mwachie haraka. Wewe unayemfanya aishi maisha yasiyo na ratiba, kuzurura, kuangalia mamuvi, matamthilia, upotezaji wa muda, hawezi kusoma neno, hawezi kuomba. Choka kwa jina la Yesu. Toka nje, toka nje. Wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama ulikuwa unaniangalia na hujaokoka, fanya sala hii ya toba sasa. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimeamua sasa kuokoka. Karibu ndani yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa imani nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa. Sema ninaikataa nguvu ya dhambi. Sema nakataa tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Sema nakataa kutumikishwa na nguvu zisizoonekana. Sema nampokea Roho Mtakatifu leo na nguvu zake na uwezo wake na mamlaka yake.
Mimi ni mtu mwingine katika jina la Yesu. Mimi ni kiumbe kipya katika jina la Yesu. Niko huru kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuniweka huru. Amen. Mungu akubariki. Niandikie ujumbe WhatsApp 0655 46 66 75. Niandikie WhatsApp wewe binti uliyekuwa unatazama video hii. Inawezekana unifahamu sikufahamu, andika majina kamili, wapi uliko, niandikie uzoefu wako baada ya video hii. Na Mungu atakusaidia. 0655 46 66 75. Wewe uliyeamua kuokoka pia niandikie kwamba nimeokoka wakati natazama video hii. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Ubarikiwe. Endelea kufuatilia video nyingi katika ukurasa huu. Amen.